Hi, naitwa Monalisa na hii ni Diko. Leo katika Diko tutajifunza jinsi ya kupika Jollof Rice. Hili ni pishi kutoka Afrika Magharibi na limefanywa kuwa maarufu na Wanigeria. Tutaanza kwa kutengeneza sosi yetu ya pepper na tutaweka kitunguu. Hichi ni kitunguu kikubwa kimoja na nusu. Tutaweka kitunguu saumu vipisi vitatu. Tutaweka pilipili hoho nyekundu nzima na tutaweka nyanya tatu size ya kati. Nimekata tu vipisi vikubwa vikubwa kama mnavyoona. Na kama vitajaa sana kwenye blender kama vya kwangu usiogope. Kidogo bonyeza bonyeza vikae vizuri. Tukiblend au tukisaga itapungua. Kwa baada ya hapo utaenda kusaga kwa kutumia blender ya mkono kama hii ninayotumia hapa. Kama una blender ya mkono tumia tu ya jug, hamna shida. Sasa recipe original inakuwa unatakiwa uweke pilipili mbuzi nzima kwenye huu mchanganyiko. Lakini mimi hapa kwa sababu nina watoto wadogo sijaweka pilipili. Kwa hiyo saga, kisha unaweza kufanya sosi yako iwe laini inavyowezekana, na baada ya kusaga mchanganyiko wetu utaenda kuonekana kama hivi. Sawa? Utakuwa mzito mzito na mabonge bonge kidogo, usiogope mpaka tumalize kupika, mabonge yote yatakuwa yamelainika. Kwa baada ya hapa tutaenda jikoni au kwenye moto wanasema, na katika moto wa kati tutaanza kwa kuweka vijiko viwili vya kula vya mafuta. Cha kwanza hicho, tutaweka na cha pili, na tutaacha mafuta yetu yapate moto. Na wakumbusha moto ni wa kati, sio mkubwa na sio mdogo. Mafuta yakipata moto tutaendelea kwa kuweka kitunguu chetu, na hichi ni kitunguu kikubwa nusu nimeweka, nimekidice. Kwa hiyo tutakipika kitunguu mpaka kilegee. Kitunguu kinaendelea kuiva, tutaweka bay leaf. Na hili hapa ukimaliza kupika jamani, saa ya kuserve naomba ulitoe. Kitunguu chetu kisha legea, tutaendelea kwa kuweka nyanya ya packet vijiko viwili vya kula. Tutachanganya vitunguu na nyanya na kuipa nyanya muda kidogo nayo iive. Itachukua kama dakika hivi. Kwa baada ya dakika tuko tayari kuendelea na hatua inayofuata, nayo ni kuweka ile pepper sauce yetu ama pepper mix yetu ambayo tulisaga mwanzoni. Tutaiweka, alafu tutaenda kukoroga vizuri kuhakikisha imechanganyika na vile vitunguu, nyanya pamoja na ile bay leaf, alafu tutaenda kufunika na kuacha sasa sauce yetu iive. Na hapa tunatafuta kuipika mpaka iwe nzito kabisa kama uji, kama paste. Kwa hiyo unaendelea, baada ya dakika 5 tunaenda kuicheki kama hivi, inaendelea vizuri. Tutaenda kufunika na kuacha tena hivi kwa dakika nyingine 10. Baada ya dakika 10 tutaenda kukoroga na kucheki. Mnaona imeshaanza sasa kuwa nzito sauce yetu, inakuja kuja namna hiyo. Sasa tuko tayari kuanza kuweka viungo vyetu, na tutaanza na vijiko viwili vya kula vya soy sauce. Jamani, mvuke. Poleni jamani, ajali kazini. Kwa hiyo tutachanganya soy sauce na sauce yetu vizuri, alafu tutaenda kufunika na kuacha hivi kwa dakika 5. Baada ya dakika 5 tutaendelea kwa kuweka beef seasoning kijiko cha kula, tutaweka na cube ya beef, tutaweka na nusu kijiko cha chumvi. Sasa chumvi hatuweki nyingi hapa kwa sababu tutaenda kupikia supu na pia soy sauce na chumvi. Kwa kuwa makini na chumvi. Tutaenda kuipa sauce yetu dakika nyingine 5. Baada ya dakika 5 tutakwenda kuikoroga, na hapa tulipofika tuko vizuri. Unaona imekuwa kama paste, imekuwa nzito kama uji vile. Hapa tuko vizuri kuweka mchele wetu. Hivi ni vikombe vitatu vya mchele ambavyo tu nimeosha lakini sijauloweka. Kwa hiyo tutaweka mchele wote kwenye sosi yetu, alafu tutaenda kukoroga kuhakikisha mchele umechanganyika na sauce vizuri. Hakikisha kila punje ya mchele imefunikwa na sauce, yani ipate ladha haswa. Kisha changanya kama hivi, tutaenda kuweka supu yetu, na hii ni supu ya nyama ya ng'ombe na ni vikombe viwili vya supu. Kwa tukishaweka supu kama hivi, tutaenda kukoroga kuhakikisha supu imefika mpaka chini, alafu tutakwenda kufunika na kupika mchele wetu kwa dakika 5. Baada ya dakika 5 tutakwenda kukoroga na kuchanganya vizuri, halafu tutakwenda kuchukua foil paper ama aluminium foil. Tutakwenda kufunika sufuria yetu vizuri kabisa kuhakikisha hamna hewa ama hamna mvuke unaotoka pembeni. Tutapunguza moto wetu mpaka chini, weka moto mdogo kabisa, alafu tutaacha wali wetu ama mchele wetu usteam ama kuiva kwa mvuke kwa dakika 20, sawa? Kama hauna foil, tumia hata mfuko wa nylon. Baada ya dakika 20 wali wetu unaonekana hivi, na hii ndio Jollof Rice. Asanteni kwa kuangalia na karibuni Diko. Msisahau kufollow, kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. See you guys next time.